Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja ya tukio kubwa ambalo tumeweza kulishuhudia siku ya leo katika nchi ya Zambia katika uwanja wa Mashujaa, mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huo kikosi cha timu ya soka ya Simba kimefanikiwa kusonga mbele mara baada ya kufungwa bao 2-1, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Simba kilikuwa na faida ya mabao matatu ambayo waliweza kuyavuna katika mchezo wa awali katika uwanja wa Mkapa, na Simba wameweza kuweka rekodi ya kuwa timu ya pili ya Kitanzania kufuzu hatua ya makundi na ni mara yao ya kwanza kushiriki kombe la shirikisho katika ngazi ya makundi. Ifahamike siku ya leo wa Simba walikuwa katika nchi ya Zambia. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba kumalizika, wachezaji wa Simba waliweza kwenda katika hoteli zao, na katika hoteli zao ambazo Simba waliweza kufikia kule katika mji wa Lusaka uliopo Zambia. Ifahamike kwa sasa Simba wapo katika mawindo ya kumsajili mchezaji Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka, mmoja wa wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika kikosi cha Simba katika misimu mitatu ambayo aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Wakati kikosi cha Simba kikiwa katika hoteli zilizopo Lusaka katika nchi ya Zambia, basi ifahamike ameweza kuonekana baba wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama pamoja na mama wa Clatous Chota Chama, ambapo siku ya leo waliweza kukitembelea kikosi cha timu ya soka ya Simba. Hata ukiangalia mchezaji Meddie Kagere ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kupiga picha pamoja na baba yake Chama na mama yake Chama. Kwa upande wake akaandika hivi, "The Triple C, I'm home daddy and mom say hi," akimaanisha kwamba mama wa Chama na baba wa Chama wanawapa hai mashabiki wa Simba nchini Tanzania. Lakini katika posti ya Meddie Kagere aliyoposti kwa chini akaandika hivi, "No question," akimaanisha kwamba hataki aulizwe maswali yoyote kuhusiana na ujio wa Chama ndani ya kikosi cha Simba. Lakini haikuishia hapo, tumeweza kumshuhudia mjumbe ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Mulamu Ngambi leo aliweza kukutana pia na baba mzazi wa kiungo fundi Clatous Chota Chama huko Lusaka, Zambia, na wameweza kupiga picha kama inavyoonekana katika video yetu. Na hapa ifahamike, baba wa Chama na mama wa Chama wameweza kukutana na Abbas Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, na mara baada ya kukutana wameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Clatous Chota Chama kurejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tafsiri ya picha hizi inaonyesha kwamba kuna ukaribu mkubwa uliopo kati ya Simba Sports Club pamoja na familia ya Chama kwa sasa, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba kwa sasa Simba Sports Club wanashughulikia vibali vya watoto wa Chama kuja kusoma Tanzania, kwa sababu Simba wamemwandalia ofa nono mchezaji huyu Clatous Chota Chama, ambapo hapo awali ilikuwa ikielezwa kwamba alikuwa akijaribu kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Ndio maana baba mzazi pamoja na mama mzazi wa Clatous Chota Chama wameweza kuonekana miongoni mwa watu ambao waliweza kuitembelea hoteli ya wachezaji wa Simba ambao waliweza kufikia katika nchi ya Zambia, mji wa Lusaka. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mara baada ya picha hizo kusambaa, ifahamike watu waandishi wa habari waliweza kumfuata Abbas Try Again, mwenyekiti wa kurugenzi ya bodi ya Simba, na kumuuliza ishu imekaje. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba alipigiwa simu na Chama, lakini hiyo ni moja tu ya vitu ambavyo Chama ameweza kuifanya kwa sababu ya mapenzi yake na klabu ya soka ya Simba, na anaamini kwamba Chama ataingia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika siku si nyingi, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wana mpango wa kumtoa Duncan Nyoni Maestro kutoka katika nchi ya Malawi, wanataka wamuuze ili nafasi yake aje kuichukua mchezaji the Clatous Chota Chama, the Triple C mwamba Lusaka, ambaye inavyosemekana kwamba katika nchi ya Morocco ameshindwa kuendana na mazingira, vyakula, bila kusahau wachezaji wenzake kambini hawampi ushirikiano kama wanavyopewa wachezaji wengine. Hii ni kutokana na kuwa na wivu, kwa sababu Chama alisajiliwa kwa fedha nyingi. Kwa hiyo Chama akaona isiwe tabu, ngoja niwachieni RS Berkane yenu niende Tanzania kwenye ufalme wangu katika kikosi cha Simba. Ndio habari ya mjini inayotamba sasa hivi huko Lusaka. Mwamba Lusaka anatarajiwa kutua Simba katika dirisha dogo. Hii ni tafsiri nzuri kwa mashabiki wa Simba mara baada ya baba mzazi na mama mzazi kuonekana akiwa karibu na viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba. Bwana, hebu dondosha maoni yako, una nchi ya kuongelea tukio hili. Asante kwa kuwa nasi. Unamkaribisha Chama ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ukiwa mkoa gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.